Ili hali tunaendelea kukupasha kwa uzuri yale ambayo tumekuandalia. Magunga alikuwa unaendelea kuzungumza sasa Jean Charles Ahoua, tumemsikia hapo Fadlu amezungumza mengi kiufundi, namna ambavyo defense ya JKT Tanzania na timu yake jinsi ambavyo ilikuwa inacheza, lakini kitu cha msingi ambacho tutakijadili hapa baada ya swali lako kwa George Magunga ni kuwataka mashabiki wa Simba kutokukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu wachezaji wa klabu hiyo ya Simba hawakati tamaa mpaka dakika ya mwisho.
Kuzungumzia
Hii ni kauli kubwa sana ambayo pia tutaiweka mezani hapo. Kiza, endelea.
Okay, karibu sana Magunga.
Asante. Swali lako ilikuwa ni mchango wa Jean Charles Ahoua kwenye mchezo wa jana.
No.
Siku zinavyozidi kuenda ni mchezaji ambaye anazidi kubadilika kutokana na mahitaji ya mchezo. Kuna wakati ulikuwa unamsikia Mwalimu Fadlu akisema kwamba wakati Jean Charles Ahoua anafika, media zilimpa hype kubwa sana kuliko kile ambacho alikuwa anaweza kukifanya.
Matarajio yalikuwa ni makubwa,
lakini pia kuna sentensi ya msingi sana ambayo mimi niliipigia mstari na akasema kutokana na umri wake inawezekana akaja akafika huko ambako nyinyi mnataka afike, Yes.
lakini kwa sasa bado.
Licha ya kwamba bado hajafika kwenye matarajio ambayo wengi wanataka afike, kwanza ni lazima watu wamuelewe yule ni mchezaji wa aina gani. Unajua, inawezekana kuna vitu mkademand kwa mchezaji, kumbe style ya uchezaji wake na profile yake si huko ambako yeye anaweza kafika, ile yeye ana game yake ambaye inaweza kana athari chanya zaidi ndani ya uwanja. Alichokipunguza Jean Charles Ahoua kwa sasa ni kuto kufanya vitu vingi ambavyo havina msaada ndani ya timu. Sasa hivi anafanya vitu more simple, anarahisisha zaidi kutokana na kwamba ukifanya kitu rahisi kiwanjani unamrahisishia hata mchezaji mwenzio kunufaika na uwepo wako uwanjani. Sehemu ya kupiga pasi, piga pasi. Sehemu ya kufanya movement, fanya movement. Sehemu ya kufanya maamuzi binafsi, fanya maamuzi binafsi. Sehemu unahitajika kucheza kitimu, cheza kitimu. Kwa hiyo jana alichokuja kutofautisha yeye ni tu ile football brain yake kwenye eneo la tatu la uwanja. Yes, Simba bado hawaku kupata nafasi ya kufunga, lakini kulikuwa kuna utofauti wa Simba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Simba ilikuwa down sana na ni kutokana na ubora wa JKT. Kipindi cha pili JKT walikuwa bado still wako bora, lakini bado Simba walizidi kuongeza makali kwenye lango lao, na kuna chance baadhi zilipatikana hazikutumika, ni kwa sababu ya uwepo wa mtu kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo bado of course anafanya vizuri na sijui ni mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani abadilishe game yake, awe ni mchezaji wa timu, na of course ameanza kufanya hivyo. Magoli anayofunga ni magoli muhimu sana. Unajua kwenye mchezo kama ule unapata mkwaju wa penalty is not easy, sio rahisi, kwa sababu ni chance pekee ambayo imejitokeza ndani ya mchezo na ni dakika za mwisho kabisa. Maanake ukikosa timu inaondoka na alama moja tu kwenye mchezo, na klabu kama Simba wanataka ubingwa, alama tatu ni bora zaidi kuliko alama moja. Kwa hiyo inaonekana kabisa anacheza bila pressure. Ni aina ya wachezaji ambao anacheza kwenye mazingira aina yoyote. Pressure iliyopo sasa hivi ni kubwa sana. Angalia wachezaji wenzio ambao wanateseka, mtu kama Mutale, Mukwala wakati fulani, kuna wakati wana struggle na pressure ambayo inatoka kwa mashabiki na viongozi baadhi, lakini yeye ni mtu ambaye anaonekana ana entertain kuishi kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo
Unadhani ameweza kuihandle pamoja na kwamba Mwalimu Fadlu anasema bado hajafikia pale alipo na hata mashabiki pia baadhi wakiwa wanaweka wazi kwamba sio mchezaji ambaye ana daraja hilo?
Of course, angalia body language yake akiwa uwanjani, ni mtu ambaye yuko busy na kazi ambayo imemleta hapa. Unajua mchezaji mwenye pressure, unaona tu hata akikosea anakuwa disappointed pekee, anakuwa na discredit, anasikitika muda wote kwamba unajua mchezaji saikolojia yake ku overcome hii pressure kwake ni shida, yani anaamini haitatokea tena nafasi kama hii ambayo imetokea, lakini kwa Jean Charles Ahoua imekuwa ni tofauti. Na angalia siku zinavyozidi kwenda, wakati watu wanambeza sana, yeye anazidi tu ku improve level yake ya game ambayo anaicheza. Kwa hiyo inawezekana kama kweli atakuja kufika huko ambako Fadlu anatuahidi, atakuwa ni mchezaji wa tofauti kabisa na atakuja kuwa mchezaji hatari zaidi ya hiki ambacho anakitoa uwanjani.
Okay, sawa sawa. Evans, namba za Ahoua zinaridhisha kwelikweli, ana magoli 7 mpaka hivi sasa kwenye ligi, kuna assist nne. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ana mchango wa mabao 11.
Yes.
Ni kitu kizuri kwelikweli, unaridhishwa na namba zake, lakini uwanjani?
Numbers always ziko hapo tu zinaongea. Tunasema numbers don't lie, ila kuna kauli ya mtu mmoja anakwambia pia hips don't lie. Ila tusisahau kaka, watu wanaenda Uturuki.
Wyclef Jean, eh.
Lakini vipi performance yake katika mechi za hivi karibu?
Ni mchezaji mzuri. Kikubwa tu ni sharpness ya game yake, bas ndo sehemu ambayo mimi nimekuwa naizungumza kila siku. Akiweza.